Sikuamini nilichokuwa nakiona. Odo, mdogo wa mama yangu, yupo mbele yangu uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Odo akaniambia, usiogope, maisha ni namna utakavyoyachukulia. Odo akapiga hatua na kunisogelea nilipokuwa nimesimama. Nikafumba macho kwa uoga. Odo akanisogelea zaidi, akavuta suruali ya tracksuit niliyokuwa nimeivaa, kuishusha chini, kuivua. Mikono yangu ikazuia boxer niliyokuwa nimevaa ndani ya ile tracksuit. Odo akanisogelea masikioni, akaninong'oneza kuniambia, wewe mtoto wa kiume, kuwa jasiri. Kisha akaivuta ile boxer niliyokuwa nimeizuia kwa nguvu, akaishusha chini na kuivua. Nikabaki uchi kama nilivyozaliwa. Baada ya pale hakuna nilichoweza kukicontrol tena. Kwa mara ya kwanza ikafanyika laana ndani ya nyumba yetu. Nikalala na mdogo wa mama yangu Odo. Tulipomaliza, Odo akaokota tenge lake, akafungua mlango na kuondoka. Alipotoka tu, akili zangu zikanirudia. Nikaanza kukosa raha kwa nilichokifanya. Kichwa changu kikaanza kuwa kizito, nikashindwa kuvumilia kutafakari nilichokifanya na Odo na nilichokiona baba anakifanya na Odo. Sikulala usiku ule kwa mawazo. Asubuhi palivyokucha, nikajiandaa kwa ajili ya kwenda chuo, lakini bado kichwa changu hakikukua sawa. Nikasalimiana na baba na mama, kisha nikaondoka. Wakati natoka nikakutana na Odo, yupo nje anafua. Sikuweza kumwangalia usoni na wala sikuweza kumsalimia. Nikafungua geti nikaondoka. Siku yangu chuoni haikuwa nzuri pia. Nikawa najiona kama nimeua, nikajiona nimetenda dhambi kubwa sana. Sikutaka kuwahi kurudi nyumbani siku ile. Nikakaa chuo mpaka saa 2 usiku. Nikawa najiuliza nirudi nyumbani au nilale chuoni. Lakini nikajiambia swala la kulala chuoni nitagombana na baba yangu. Baba hatokubali. Wakati naendelea kujiuliza nirudi nyumbani au nibaki chuo, simu yangu ikaita. Kuiangalia ni Odo. Nikajiuliza anataka nini. Niliishia kuiangalia tu ile simu, sikuweza kuipokea. Ikaita mpaka ikakata. Akapiga kwa mara kadhaa, lakini sikuipokea. Akanitumia message. Nilipoifungua message ilikuwa ikisomeka, naona haujarudi mpaka saa hizi. Utakaporudi ukiingia chumbani kwako kulala, usifunge mlango wa chumba chako. Message ya Odo ilinishtua na kunishangaza sana. Nikajiuliza ina maana Odo anataka tena na leo? Wakati naendelea kujiuliza, simu yangu ikaita. Kuiangalia, baba yangu alikuwa ananipigia. Nikaipokea na kuweka simu sikioni. Kwa sauti ya ukali, baba akaniuliza, mbona hujarudi mpaka saa hizi? Nikamjibu nipo njiani. Baba akakata simu. Nikairudisha simu mfukoni, kisha nikaondoka kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta watu wote wapo sebuleni wanakula chakula cha jioni. Nikasalimia kisha nikajiunga mezani. Nikapakua chakula nikawa nakula. Baba akanifokea sana kwa kuchelewa kurudi. Hata nilipojitetea kuwa nilikuwa kwenye discussion, bado aliendelea kunifokea. Akanifokea sana. Watu wengine waliomaliza kula wakainuka na kuelekea vyumbani kwao. Nikabaki mimi na baba tu. Baba akaendelea kunifokea. Nikamuomba radhi, nikamwambia baba, nimekosea, naomba nisamehe. Baba hakujibu chochote, akainuka na kuondoka zake. Mimi nikaendelea kula chakula. Nilipomaliza kula chakula, nikainuka na kuelekea chumbani kwangu. Nilipofika nikafungua mlango wa chumba changu na kuingia ndani. Nilipoingia nikashtuka kumkuta Odo akiwa amekaa kitandani kwangu. Odo akaniambia, funga huo mlango kwa funguo. Nikawa nimepigwa na butwaa na mshangaa. Wakati na mshangaa, ghafla nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa.
Mwamba